Ni mtoto mdogo.
Achana na huyu babe. Si tumelast na wewe for how long?
Hivyo no, achana mtu
For two good years. Achana na huyu. This is a kid.
A kid. Hadi ukampea mimba. So unatembea na watoto, si ndio? Yeah, sorry.
Nini umeleta babe? Sorry. I'm sorry, babe.
Sorry, what's wrong with
Usimtandike.
I'm sorry, babe.
you?
I'm sorry.
Una date my son. No, don't touch me.
Ah,
Usinishike wewe.
Twende tuongee kwa nyumba
baby
What is wrong with
babe.
baby girl.
you?
Twende tuongee kwa nyumba.
Akili niling'ang'ana na wewe.
Please, twende tuongee kwa nyumba. Please, I'm sorry.
No, sitaki.
Twende.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon, quite raining from this part of Nairobi, and if you're joining us, feel free. This is where you learn different things throughout different episodes. Mliniambia mka request and I said I have to look for these guys. It was so painful. Na you all could witness, but I don't want to judge the guy or the lady. You all saw what happened, it shall happen. But I've called them here, we have to discuss because they have a kid. 5 months, ama how many months? 5 months old is a kid. Maybe 1, 2 years from now, the kid will be asking, where's dad, where's mom? That's not what I want. That's why I've called them here tuongee. Kama kuna issue, tuongee, tuisolve. Thank you guys for coming. Sijawaita wa vita. This is the sister who has been with them. Nikasema akuje pia. And you know her and you know him. So I always start with the victim, who is her, of course. Aniambie first of all, ndio tujue red flag vitu zilianzia wapi. But how did you start with your boyfriend? Mlianzia wapi ndio mkafika pale mko leo?
So tulimeet in Kevo Church.
Naitwa Kevo. Kevin.
Tulimeet church. He was alikuwa ni a very welcoming person. Nilikuwa ni mgeni kwa hiyo, niko mgeni kwa hiyo church. So akanikaribisha. Alikuwa one of the ushers. So since then akakuwa pia anatry kumake follow up nikikosa church. Ananipigia simu WhatsApp nini hivyo. Na siku zingine hadi alikuwa ananisaidia na fare ya kukuja church. So we became friends, tukakuwa kama prayer partner. Then mpaka later on tukakuja kuwa pamoja.
No. You living with Kevo up to date imekuwa?
Ilikuwa poa, siwezi sema okay, kuna zile challenges za marriage, ni normal, but unajua Kevo alikuwa ni wale watu wako humble, like I don't know kama unaweza notice, ni mpole na si mtu wa hayuko aggressive. So hata kama tukikosana hana ile aggressiveness, actually hata hajai nichapa na ni mtu anajua pia ku apologize. So hata hizo ndo vitu zilifanya mpaka nikaona okay, I think this is the person for me. But na tumekuwa tu pia na challenges zetu za marriage and we have been pulling through together.
Ilifikaje hadi ukaita your sister?
Okay, so nilipojifungua and then because Kevo amekuwa akiface some hardships, job imekuwa ni shida kupata, vibarua ni ile ya kubahatisha. So after nimejifungua nikakaakaa like 3 months, nikaona wacha nianze pia mimi kwenda vibarua. So nikaona niite my sister juu alikuwa home, nikamwambia unaweza kuja tukaekae na wewe hapa unisaidie na mtoto nikienda vibarua and then tukitafuta way forward for you.
Venye hujaiona red flag na Kevo since.
At first sikuona ni red flag, but okay, alikuwa anapenda amesema hii sister yako na hii iko chap chap, anachakarika ni kama iko kwa damu hiyo kitu ile kuchanganya changamka kama wewe. Pia alikuwa most times anapenda kushinda kwa nyumba, especially kama Emma hajaenda kuzurura, juu ni mtu anapenda kuzurura, which I understand her. So sikuwa na Kevo anapenda kushinda kwa nyumba, but sikuchukulia anything much because nilikuwa nafikiri tu ni mtu na milo wake.
Who pays the rent kwa nyumba?
Nowadays most times ni mimi, ama kama si mimi napigia baba atusaidie. Juu yeye nikifikanga end month sometimes anasema hana, ama anaweza toa 1,000 aseme ongeza hiyo ingine.
So unashindwa nyumba ya 7000. Ay, so ni hivyo tu ning'ang'ane ama nipigie wazazi watupane nani rent.
Hujaona any red flag anywhere?
Ni venye tu sometimes anamwangalianga, sometimes wanacheka nini, ile wanaitananga shame like, but unajua huwezi suspect anything cause pia sikudhani kama Kevo anaweza ati stoop so low kuendea my sister.
Kevo before hata niongee na sister. Jamani, sure. Ninaongea na wewe as man to man surely. Okay, what was the shit to way? You're part of the story. Sitaki kukublame. Before niambie hata sister ongee. The sister anaitwa Emma. So before Emma ongee, you just
Bro, bro ni mwanaume tu kama mimi bro. Tamaa, ni tamaa ili ni sijui nitasema aje, ni tamaa, ni vile yani aliniachanga. Unajua sasa hata huyu pia dressing code yake alikuwanga akivaa kwa nyumba. Unaona, tamaa at least yani nilikuwa na feel ni kama yani kamvuto fulani unapata amedress yani amekaa tu unapata short ameweka ragged, mara amevaa skirt mini na chick. Sasa ile tamaa ndio ilinifanya bro. Haikuwa kupenda kwangu. Mm. Haikuwa kupenda kwangu mama.
Emma, huku unasema nini kuhusu story?
Asante.
Do you respect your sister?
Eh,
Serious.
si ndio? Kama sikurespect, ungeniita nikose kukuja?
Ungekuwa una si ulikuja juu huko una option wewe, si ulipigwa X shuleni kwenu?
Ai, we uliniambia aje? The first thing, mi nikikuja huku tulikuwa na agreement. Ulinishow nakuja, nikuwe nikikusaidia na tukazi hapa na pale. In return, utanipeleka shule. What happened to that?
And was I not going to do that? Job nimeanza.
It's been 3 months.
Three.
3 months.
Si unaona venye tunaishi kwa nyumba na unaona kwamba shemeji yako hata hana job.
Hey! Mi sitaki kujua, mi najua tu.
Na hadi ukitoka home ulikuwa na other options.
Kwanza
Ulikuwa umepigwa X shuleni. Si ulifukuzwa shule wewe juu ya umang'aa?
sasa ati umang'aa ai.
Na dad walisema aje?
Sasa
Si walisema wataki kukuona kwa nyumba juu kama huwezi tulia ukasoma. And didn't I take you in as your sister?
si ndio?
Na si unaona life tulikuwa tunaishi kwa nyumba?
Na si uliniambia utanirudisha shule. Naona niko hapa.
Because I still wanted to give you a second chance as my sister.
Mi hukuniambia nakuja kukulelea mtoi.
Kulea mtoto.
Kwani nilikuzaa nini? Kwani nilikusaidia kuzaa? Ai.
Huyo mtoto unashinda peke yake na mimi sikujangi kuangalia mtoto wangu. Nikitoka asubuhi siachangi kwanza nguo za mtoto wangu nafua mwenyewe.
Uongo.
Napikia mtoto chakula before nikuachie.
Wewe unatokanga kwa nyumba saa ngapi first of all? Si unatokanga kwa nyumba 5?
Some days, siku zingine sinatokanga saa 2 ama saa 3.
Saa 2 bado ni mapema sana.
Emma, what am I not doing for you as a sister?
And that does not mean ati hiyo masaa yenye unasema ati unatokanga that ukiamka unapatanga breakfast imepikwa. Hizo nguo za mtoto zenye unasemanga unafua, hiyo ni uongo. First of all, hakuna nguo unafuanga. Hiyo kazi hakuna uongo kwangu.
Sifuangi nguo za mtoto wangu. Emma, what am I not doing for you?
Huyu Kevo ni witness.
Kama Emma, kama ulikuwa na shida na mimi, why couldn't you talk to me?
Ah. Sasa kwa nini nikuongeleshe na ushindangi?
Na mbona uendee bwanangu?
Ah. Sasa kama sikiza, sikiza.
If you had a problem with me, kwa nini usingeongea na mimi?
Babe,
Nilikuambianga aje? Nilikuambia niko dry spell. The other Sunday nilikushow vizuri sana. Niko dry spell.
After how many three abortions?
Yeah.
Was I not trying to protect you?
Ulinisaidia kulipa hizo three abortions. Tulikuwa na wewe.
Hizo hadi ukafukuzwa shule, si ni hizo hizo shida za wanaume?
So
babe,
What? No, please, hebu wachananga na hizo maneno za babe hapa. Emma, what have I not been doing for you as a sister? Nang'ang'ana na nyumba unaona, food unaona ni mimi nang'ang'ana.
you should try harder.
Shemeji yako hata I should try harder.
Yes.
I should try.
Niko hapa juu ya shule. Mi hukuniambia nakuja kukulelea mtoi, sijui ati nikupikiange, sijui ati nikufuliange manguo za mtoi ni wako si wangu.
So that's how ungrateful you can be.
Ala, kwa nini unaniekelea responsibilities hizo zote?
So hizo siku, wait, let me take, wewe ngojea. So hizo siku mbili tatu unamsaidia kufua, it has become a big issue. Na kama ulikuwa umeona ni big issue, mbona hukuniambia?
Ai. Siku mbili tatu na ni 3 months.
Siku mbili tatu na ni 3 months. Sasa unaona shida hiyo sister yangu ni hiyo.
Imagine bro, yes, nilisema nitakuwa nampeleka shule because I really wanted to.
Hai. Hata hiyo mlango ya shule sikuwahi ona hivi. Wacha hata hiyo.
Imagine 3 months mtu mimi nina kazi gani ya maana? Hizi vibarua nafanya, nikamwambia mimi nitafanya vibarua, nitakutafutia kakole uenroll alikuwa anataka sijui beauty, sijui fashion, sijui nini.
Na kwa nini hujanitafutia up to now? Eh, si ndio?
Nikamwambia nitakuchangishia pesa. In 3 months tayari nishafikisha hiyo pesa. Na anaona rent most times ni mimi nalipa, food ni mimi nalipa, mtoto pampers nini sijui ni Cerelac ni mimi nasimamia.
Basi ungefanya hivi.
Lakini apart from that I pay her allowance.
Sikiza, ungeniambia.
Sikupeangi pocket money.
Hakuna.
Sikupeangi pocket money.
Sasa 200 ni pesa.
Nakupeanga 200.
Eh, eh.
Nakupeanga 200. Hiyo shopping ulifanya juzi ya nguo ilikuwa ni ya 200.
Babe, usinigombanishe sana.
Ai.
Wewe nyamaza. Nyamaza. It's not even your time. I don't even want to get you.
Ungeniambia vizuri sana kitu yenye uko na haja nayo, kitu yenye uko haja nayo ni kulelewa mtoto, kusaidiwa house chores.
So ukaamua uende bwanangu.
Sasa mambo ya kunidanganya ati utanipeleka shule surely, eh.
Did I lie to you? Juzi sikukuuliza ni college gani unafikiri unaweza enda hapa Nairobi?
Si ndio? Juzi gani?
Eh?
Juzi gani?
So uliamua uende my husband.
Na ni venye tu niliinsist, ni vile tu ni insist.
Uliamua uende bwanangu. Okay, so anakusaidia na nini huyu?
Huyu hata bwanako ni yeye alinipata, si mimi nilimfuata.
Ukaona ukubali because huna self control.
Ai, si yeye ni mwanaume pia, kwani?
Yaani kweli kunguru afugiki.
Ai.
Yaani hizo tabia zako zenye ulikufunza shule ndio umezileta pia hapa kwangu.
Yeye ni mwanaume. Yeye ni mwanaume. Sikiza, mi hata mimi hakuna venye tunaweza mwambia ati sijui jifunze self control. Yeye si ako na akili zake.
So ukaamua muende.
Si umuulize hapa, si ni yeye hapa, si umuulize venye ili happen.
Hmm? So that's how you pay your sister.
Ai, ai, muulize hapa, ndo huyu Kevo hapa.
Ni hivyo na kuweka kwa nyumba yangu.
Ai.
I try sema yes, sijakupeleka shule juu bado sijapata pesa.
Si ni wewe uli insist nikuje.
But nakuweka kwa nyumba na kusaidia every once in a while na ushaiona wapi?
Did I ask you to do it?
Kwani so kukusaidia pia imekuwa ni shida.
Nilikuuliza. Nilikuuliza.
So kukusaidia ni shida.
Sikukuambia.
Emma, kukusaidia ni shida.
Si ni responsibility yako. Kwani?
Am I your mother? Si mimi am your sister.
Aish. Si wewe ni big sis.
Si ulikuwa unateseka huko home? Si ulikuwa unateseka? Na hao wanaume wote ulikuwa unatembea nao, kuna wenye walikuwa wanaweza kuprovide.
And yet ni wewe uliofa, ulichukua hii simu ukanipigia ukaniambia, "Hey, Emma uko aje, ni nini nini?"
Aisaidia kwa mkikoro nikuulize.
Uf.
Emma, do you respect your elder sister?
Si ndio? But sometimes she's too much.
Too much with what?
Unalala na bwana yake unaona ni too much.
Sasa kama nilimwambianga niende out na boyfriend yangu last Sunday akakataa, sasa alitaka nidu. Yeye anaweza kaa hivyo? Anaweza kaa hivyo?
Hivi bro, unajua huyu mwanaume mwenye anamsemea?
Ai.
Mtu anavuta bangi, mtu ajielewe. Hata ukimwona huyu mtu anakaa jambazi. And I was just doing that to protect her because huyu msichana,
Sasa unasema hivyo Kevo, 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 Kevo anafanyanga nini saa zenye huko?
Kama unajua vitu sijui hadi na nyamaza tu.
Hmm? Kevo, mambo zenye juu unashindanga ni kama tuseme tu ni kama tu sikiza juu unasema boyfriend yangu anavutanga bangi.
achana na mambo yake, that is between me na yeye. Na kama uliona kuna kitu anafanya, listen, kama kuna kitu uliona anafanya, ungekuja uniambie as your sister, kama una intentions.
Kwa nini nikwambie? Si ni bwanako?
Kumbe ulikuwa unakuja uniharibie nyumba yangu.
Ati nikwambie, am I crazy?
Alafu you two people are even shameless. Hamuoni hata mtoto wangu ako 5 months.
Ah,
Hamuoni hata mtoto wangu ako 5 months na bado namnyonyesha.
yeye ni yeye alikuwa anafaa aone hivyo. Mi sina shida.
We huwezi ona, huwezi ona.
Ai, kwa nini? Kwani huku ni kwangu?
As my sister, huwezi ona.
Babe, I'm sorry.
Kwani huku ni kwangu?
Please, sitaki kusikia hizo sorry because I don't want them right now. Hizo sorry ungefikiria before utembee na my sister. Sitaki kusikia hizo sorry.
Sasa wewe na wewe uko hapa, ninagombanishwa, umenyamaza, ufanye shit. Ni nini mbaya na wewe? Na venye ulikuwa unaniambia hapa ati sijui nini.
So unataka aongee kama nani?
Sorry.
Ai, sasa kwani unataka kunichapa?
Okay, umegombanisha, unataka aongee kama nani akutetee? Wewe malaya mmoja mwenye nimekutoa nikulete hapa nikusaidie.
Eh, aya, cheki na usinitusi. Mi ni yeye alinini.
Oh, si umalaya unapiga. Kutoa three abortion si umalaya ulikuwa unapiga.
Hapana.
Hii abortion umetoa juzi ya bwanangu si umalaya unapiga.
Ndo nakuuliza.
I was trying to help you as my sister. Unakuja unatembea na bwanangu unabeba mimba hadi unaitoa in my house. Huwezi hata kuja kuniambia.
Unajua by the way tulitumia do zako kwenda kutoa, by the way, for your information.
As shameless as you are.
Eh. Yeah, do I care? Kwani huku ni kwangu? Nimekuuliza vizuri sana, huku ni kwangu? Huku si kwangu.
Kevo, so hii ndo
Ongea na Kevo hapa, na Kevo.
hapana nini? So hivi ndo ulikuwa umeamua.
Ongea.
Babe, I'm
Ongea.
Ulikuwa umeamua utembee na my sister, si ndio?
sorry. It wasn't that way. It wasn't that way.
Fanya
It was how?
I'm sorry.
hivi. Fanya hivi.
You are sorry.
Si ulikuwa umemwambia utamfukuza unioe?
Kama si huyu bro kutu challenge juzi, ningejua aje unatembea na my sister.
Ah, ah, huyu alikuwa ameniambia atakufukuza unioe, si
Yeah.
Hey.
ndio? Si useme hivyo. Sasa kwa nini unanyamaza? Unanyamaza nini? Sikichoni ni ukweli.
Kufukuza kwa nyumba yenye kufukuza kwa nyumba yenye mimi nalipa, Kevo.
Ongea ukweli bana. Ah, Nini?
Cheki. Cheki babe, achana na huyu, hii ni chocha na mtu anakudanganya.
Hakuna chocha, hakuna chocha.
There's nothing there, anakudanganya. Wewe mbona unadanganya?
Kevo, uko na mademu huko nje mpaka uende my sister?
Sidanganyi,
Babe,
Hmm?
sidanganyi, ni ukweli.
I'm sorry.
Huko na mademu huko nje mpaka uende my sister?
Babe, I'm sorry. Huyu ni mtoto mdogo babe.
At your situation and condition, uko na right position
We can still move on.
Ukini
Huyu ni
kufikiria wanawake huko nje?
hapa ulikuwa unasema mimi ni mtoto mdogo.
mtoto babe. Achana na huyu babe. Si tumelast na wewe for how long?
Hivyo no, achana mtu
For 2 good years. Achana na huyu. This is a kid. Hmm?
A kid. Hadi ukampea mimba. So unatembea na watoto, si ndio?
Babe, I'm sorry.
Hmm? Let me know. Unatembea na minors.
I'm sorry, babe. I'm sorry. Please. I'm sorry, babe.
Mimi sitaki hizo sorry.
I'm
Si
Unataka kulia?
sorry.
mliamua kukua pamoja? Mliamua kukua pamoja, si ndio?
Babe, I'm sorry.
Ilikuwa unifukuze, si ndio?
Unataka kulia?
Ilikuwa unifukuze.
Babe, I'm sorry. Wewe nyamaza.
It's fine. It's
Unataka kulia?
Babe,
fine. Ilikuwa unifukuze, si ndio? I am going to pack my things.
babe, babe, don't pack.
No, I'm not even packing my things in my own house. I'm the one who pays the rent, by the way.
I'm sorry. Babe, I'm sorry.
Do not touch me.
I'm sorry, babe.
What I'm going to do, utakutana na nguo zako na zako, mutoke kwa nyumba yangu.
Babe, I'm sorry. I'm sorry, babe. Naomba tu nisamehe, babe.
I pay the rent. Siwezi kuwa na ngani. Nitabaki na mtoto wangu na nitamlea.
Sorry.
Kevo, I'll raise my own baby by myself. I don't need your help.
Babe, I'm sorry.
Sasa kwa nini unanil na wewe?
Hii sita deal nayo. Ingekuwa ni mtu wa nje,
Babe, nakwambia huyu ni mtoto, we need
Nyamaza. Kwa nini
it would have been a
to focus on our
unanil?
different story.
own life. Michelle ametungoja.
Lakini dealing with my sister, my blood sister, hadi unampea mimba under my roof.
Tunafaa tu.
Unakuja ninaomba pesa na kusaidia, kumbe unaenda kumpeza abortion. Kevo, utakutana na nguo zako na za huyu, mbebane mkawanie mbele.
Babe, I'm sorry.
I'll raise my own baby, sitashindwa.
I'm sorry, babe. I'm sorry.
Hiyo sitashindwa.
Babe. Wait, acha kulia.
Bosi umeachiwa si sasa ukae tu na yeye.
Saa nini?
Dada ni sasa unaona umefanya hadi ameenda.
Rada ni gani hii? Mimi
Hakuna hata kitu.
si ni ulini approach, si ulikuwa unajua tu the consequences.
Bro,
Fuata bibi yako bana.
sasa
Fuata bibi.
Mimi nikate tu, mimi siwezi ongea kitu bwana.
unaona.